Mtazamaji, karibu katika kipindi maalum kinachoangalia uzinduzi wa safari ya kwanza ya treni ya mizigo kutoka mkoani Tanga hadi Moshi, Kilimanjaro. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Kazi zinazofanywa na Rais John Magufuli zinaonekana kwa vitendo na kwa macho, zinaonekana
Treni hiyo ya mizigo kutoka Tanga kwenda Kilimanjaro iliacha kufanya kazi takriban miaka 12 iliyopita. Kuzinduliwa tena kwa usafiri huo ni ukombozi mkubwa kwenye sekta ya usafirishaji, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Ngwira.
Tendo hili la leo ni tendo kubwa sana kwetu sisi watu wa Kilimanjaro, Tanga na kwingineko kote ambako reli hii itapita. Wote tunafahamu jinsi ambavyo reli inabeba mizigo mingi kwa wakati mmoja na kwa bei nafuu ikilinganishwa na aina zingine za ubebaji wa mizigo. Kwa hiyo watu wa Kilimanjaro, naomba tuishangilie sana treni hii au reli hii ambayo imetufikia hapa kwetu Baada ya kupotea kwa takribani miaka 17 na zaidi.
Martin Shigela ni mkuu wa mkoa wa Tanga, naye pia alikuwepo kwenye hafla ya uzinduzi wa safari ya treni ya kwanza ya mizigo kutoka Tanga hadi Kilimanjaro. Anasema kuwa usafiri huo utafungua milango ya uwekezaji mkoani Tanga.
Katika miaka 12 iliyopita treni hii ilisimama kufanya shughuli hizi. Tuna imani kuanzishwa kwa ruti hii kutafungua milango ya uwekezaji katika mkoa wa Tanga, lakini pia kutapunguza gharama za bidhaa zinazotoka kwenye bandari yetu zinazoletwa katika mikoa hii ya kaskazini. Tanga ni mahodari wa uzalishaji wa viwanda vya simenti, na leo shehena iliyofika ni moja ya bidhaa inayotoka katika Tanga Simenti, zaidi ya tani 25,000 kwa mwezi zinaletwa katika mikoa hii ya kaskazini. Ukigawanya sawa na mabehewa yasiyopungua 500, na ukiyagawa kila siku ni sawa na mabehewa 16. Maana yake nina uhakika bei ya simenti itashuka kwa kiwango kikubwa, na kazi imefanywa chini ya usimamizi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini la pili, tunaipongeza serikali inafanya kazi ya kufufua bandari yetu ya Tanga ili shehena nyingi na kubwa ambazo zilikuwa zinaenda nchi jirani sasa zitapita katika bandari ya Tanga. Nina uhakika bidhaa muhimu, bidhaa ambazo zilikuwa ni adimu na gari kwa kufikishwa katika mikoa hii sasa zitashuka bei kwa kiwango kikubwa.
Kuzinduliwa kwa safari za treni hiyo ya mizigo ni miongoni mwa jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa John Shibuda ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa nchini. Anasema kuwa wananchi hawana budi kuilinda na kuitunza reli hiyo pamoja na kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Magufuli za kuleta maendeleo hapa nchini.
Nitakayoyasema nitatambulisha ya kwamba Rais Magufuli kwa utamaduni wa mila na jadi zetu za Kisukuma anawapenda sana, na ndio maana leo mnaiona treni hapa. Nitasema serikali imetimiza jambo hili. Wana Kilimanjaro, napenda kusema kwamba amani tuitunze, na hakikisheni mnatunza hii treni kwa amani kuitunza. Tukumbuke tu wazee wetu walisema ya kwamba hakimu wa ukweli ni ukweli. Ndugu wana Kilimanjaro, lindeni treni hii, iboreshe biashara zenu, afya na ivutie ujio wa mashemeji zenu, ili tuwe sasa tunakuja kwa urahisi. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, na waombeni muache kutia ganzi msisimko wa awamu ya 5 wa shemeji yenu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Acheni kutia ganzi msisimko wake. Mababu husema huwezi ukaona kivuli kimenyooka katika mti uliopinda, kuweni mti ulionyoka. Mababu husema huwezi kuona kivuli kimenyoka kwa mti uliopinda, kuweni mti ulionyoka. Kumbukeni kwamba mtu asiangalia aendako huishia kusema laiti ningejua, laiti ningejua. Na ndio maana Wasukuma tunakuja kuwaoeni. Leo tupo hapa kushuhudia vita ya mapambano ya serikali ya awamu ya 5 dhidi ya maadui ujinga, maradhi na umaskini. Maadui hawa huzaa hali duni na dumavu kwa ustawi na maendeleo ya jamii. Lakini kwa kuwa kila mtu hulipwa stahiki za thamani ya kazi yake, kila mtu hulipwa stahiki ya thamani ya kazi zake. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa siasa bora na uongozi bora ni kusema yaliyo mema na kusema yasiyo mema ya kufanywa masahihisho, leo hapa ni siku ya kusema mema ya kazi kubwa zilizoanza na mbiu isemayo Magufuli for change. Mama zetu huwa wanasema msemo usemao kwamba mtoto kumnywesha na kummezesha dawa ya kwinini ni kuchungu sana. Mtoto akipona, ubora wa dawa ya kwinini husifika na kuheshimika, upendo unaoitwa hakuna kama mama. Na leo nasema Kwinini Rais Magufuli anaendelea kutunywesha, lakini leo ubora wa kwinini, treni imekuja. Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ni dawa ya kwinini kwa ujenzi wa ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Kwa hiyo sasa wananchi, wana taaluma, wana siasa, leo tunashuhudia wema wa mema ya mbiu ya Magufuli for change.
Bwana Masanja Kadogosa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC. Anasema kuwa uzinduzi wa treni ya mizigo kutoka Tanga hadi Kilimanjaro ni sehemu ya mageuzi makubwa katika sekta ya reli nchini na kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kuimarisha usafiri wa reli ili uwe bora zaidi.
Reli tunayofufua ni sehemu ya reli iliyosambaa katika mikoa 13 kwa maana ya Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Kigoma, Katavi, Shinyanga, Simiyu, Mwanza. Kwa hiyo ni mtandao ambao una cover karibu nusu ya nchi yetu. Mtandao wa reli ya TRC unaanzia bandari mbili kwa maana ya Tanga na Dar es Salaam. Na kuna kanda kuu mbili za reli ambayo ni kanda ya Dar es Salaam kwenda Kigoma, Mwanza, lakini na Mpanda, na kuna reli ya kaskazini ambayo ndio hii ambayo umekuja kupokea reli ya kwanza baada ya miaka 12 ya kuanzia Tanga kuja Moshi. Kwa historia fupi, ujenzi wa reli hii ambayo leo hii tena tumeifungua baada ya miaka 12 ulianza mwaka 1989 na ilianzia Tanga, na kwa Dar es Salaam ilianza mwaka 1905. Kwa hiyo ni reli ya zamani sana na ilijengwa na Wajerumani. Na hapa Moshi ilifika mwaka 1904 na Arusha ilifika 1911. Kwa hiyo mwaka 1929. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni reli ya muda mrefu kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio kama reli ambayo nitakuja kuelezea baadaye ambayo serikali ya awamu ya 5 inajenga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, njia ya reli ya kutoka Tanga kuja Moshi ina kilomita 438. Kufungwa kwake kulipelekea, baada ya kufungwa kwake, ambayo hii ilikuwa ni matokeo ya wawekezaji wa kutoka nchi ya India, walikuwa wanaitwa Lights. Kwa baada ya kupewa ile uendeshaji, waliamua kuifunga njia. Kwa kufungwa kwake kulipelekea wafanyakazi wengi sana kuondolewa. Na ndio maana kwa sasa hivi tunachofanya sasa ni kuanza kuajiri upya wafanyakazi wa maeneo. Na najua kwamba sasa hivi wananisikiliza hapo, tulishasema wafanyakazi ambao wamerudisha njia ndio watakao kuwa na wajibu wa kuilinda njia na kuipigilia. Kwa maana nyingine kwamba watapewa ajira.
Miundombinu ya usafiri inapoimarishwa hutoa mchango mkubwa kwenye ukuaji wa uchumi. Mkurugenzi mkuu wa TRC Bwana Kadogosa anasema usafiri huo wa treni ya mizigo utasaidia kusafirisha bidhaa mbalimbali na hatimaye kukuza uchumi kwenye maeneo inakopita treni hiyo.
Umuhimu wa reli hii, wakati tunasitisha mizigo miaka 12 iliyopita, tulikuwa tunaleta zaidi ya tani 200,000 huko ambazo zilikuwa zinachanganyikana za simenti, lakini kuwa na mazao vile vile yanatoka Tanga kuja hapa na kutoka hapa kwenda bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kiuchumi sukari kutoka kiwanda chetu cha TBC walikuwa wanapakia kupeleka mikoa mingine kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa na umuhimu sana katika kwa maana ya kwamba kiuchumi kwa reli hii, lakini vile vile kuna mambo ya kijamii. Mimi mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu nimepanda hii treni wakati nasoma hapa Umbwe kama kilomita 17 kutoka hapa. Kwa hiyo naifahamu vizuri sana. Na bahati nzuri wakati ya abiria inasimama, mimi nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa form 5. Kwa hiyo na mimi kidogo hapo niliguswaguswa hiki ambacho tunakiona sasa hivi. Kwa sababu tulikuja wanafunzi nataka kusafiri na treni, tunaambiwa haipo. Haipo wakati kuanzia mwaka huo mpaka sasa hivi ndio imerudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni tukio kubwa hata kwangu binafsi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafikiri kuna mmoja hapo amezungumza mtu wa Tanga Cement, lakini tuna wenzetu wa Yala. Hapo nyuma lile godown hilo ni la mbolea. Kwa hiyo mbolea itakuwa inatoka Dar es Salaam kuja hapa. Kwa hiyo sio tu kwamba tumefungua Tanga kuja Kilimanjaro Arusha, lakini vile tumefungua Dar es Salaam kuja Moshi kwenda Arusha. Lakini tuna ujenzi wa standard gauge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao mpaka sasa tumeshafikia asilimia 56 kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro. Lakini kutoka Morogoro kuja Makutupora ya Singida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nirudie hili. Najua kuna Makutupora ya Dodoma huwa wanachanganya kidogo watu kwamba reli inaishia Dodoma. Hapana. Makutupora tunayozungumza kileli, tuna station yetu itaitwa Makutupora. Ni kilomita 100 kutoka Dodoma. Kwa hiyo tunapozungumza ujenzi huu umeshafika Singida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi huu unagharimu zaidi ya trilioni 701 trilioni za Kitanzania. Ni pesa nyingi sana, ni uwekezaji mkubwa unaowekwa. Lakini vile vile najua Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali vile vile ina mpango wa kujenga reli ya kutoka Mchuchuma Liganga kwenda Mtwara, bandari yetu ya Mtwara ambayo itahudumia kule kusini. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna serikali na mpango wa kujenga na tuko katika hatua nzuri sana ya kutoka Tanga, Moshi, Arusha, Kilimanjaro. Kwa hiyo wanachokiona hichi wananchi wajue kwamba na standard gauge inakuja Moshi.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Atashasta Nditiye amesema kuwa kuzinduliwa kwa safari za treni kutoka Tanga hadi Kilimanjaro ni dhamira ya serikali kuboresha usafiri huo ili kuinua uchumi kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Treni ya mizigo unayoipokea leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, imefanya safari ya kwanza baada ya kipande hiki cha reli kusimama kwa takriban miaka 12 iliyopita, huku reli na miundombinu mingine ikiwa imeharibika na hata maeneo mengine alama zake kuwa zimefutika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kukupa taarifa tu kwamba katika utengenezaji wa kipande hiki cha reli takriban kilomita 6 zilihujumiwa kabisa. Yaani vipande vya reli 960 vyenye uzito wa tani 345 viliibiwa, lakini vipande hivyo vina gharama ya karibu bilioni 2.2, na kama visingehujumiwa hata hii gharama ya bilioni 5.7 ambayo tumeizungumza leo ingepungua kwa kiasi hicho. Shirika la Reli Tanzania TRC ambalo limeundwa upya kwa sheria namba 10 ya mwaka 2017 limepewa dhamana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia uhuishaji na utendaji wa shirika, lakini pia kuboresha huduma za reli, na zaidi shirika kwa sasa linasimamia miradi kadhaa ya miundombinu ya reli kama ifuatavyo. Pamoja na mradi huu wa upanuzi wa reli ya zamani kutoka Dar es Salaam, shirika pia linaendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa miwili ya kimkakati. Mradi wa kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, ambao kwa kipande kinachoendelea sasa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro hadi Makutupora kwa kutumia fedha zinazotolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha fanyika kwa asilimia 56 kati ya kipande cha Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutupora tayari imefanyika kwa asilimia 12. Tayari mkandarasi ameshaanza kufanya majaribio ya kupitisha treni za majaribio katika baadhi ya vipande vya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Treni hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ujuavyo, itakuwa ni treni ya kasi inayotumia umeme, ambayo treni ya abiria itakuwa na spidi ya kilomita 160 kwa saa na treni ya mizigo itakuwa na spidi ya kilomita 120 kwa saa. Hivyo katika kutengenezaji huu tunategemea kuweka uzio pande zote za reli itakapopita kuepuka ajali ambazo zinaweza zikaepukika.
Suala la uimarishaji wa miundombinu ya usafiri nchini ikiwemo ile ya reli ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo pia Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anaweka bayana kuwa usafiri wa treni ya mizigo kutoka Tanga hadi Kilimanjaro utasaidia kuimarisha biashara na ukuaji wa uchumi.
Ndugu wananchi, mtakubaliana nami kuwa uamuzi wetu wa kufufua njia ya reli kuanzia Dar es Salaam hadi Tanga na kisha kutoka Tanga hadi Moshi hapa Kilimanjaro, lakini pia tutaendelea na kazi hii mpaka Arusha na kazi itaendelea kufanywa, ni uamuzi wa busara uliokuja wakati mwafaka. Aidha, uamuzi huu utashamirisha azma ya serikali ya kuchochea ukuaji wa uchumi sambamba na kubadili maisha ya wananchi kupitia huduma bora za usafiri na uchukuzi ambazo zinaandaliwa kwa sasa kupitia reli yetu hii ya Dar es Salaam Moshi Arusha. Ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu kuwa nchi yetu imejaliwa kuwa katika eneo la kimkakati kijiografia.
Hususani uwepo wa ukanda mrefu wa pwani wa eneo la mito na maziwa makuu. Aidha, nchi yetu inapakana zaidi na nchi tano ambazo zenyewe zinategemea sana milango na miundombinu ya nchi yetu katika kuboresha huduma zao, ikiwemo usafirishaji na uchukuzi ulioko ndani ya nchi kupata bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania. Kwa hiyo, serikali ya awamu ya 5 imedhamiria kutumia vyema fursa hii ya kijiografia sambamba na uwepo wa bandari za Tanga na Dar es Salaam ili kuhakikisha kuwa taifa linanufaika na fursa hiyo. Hali kadhalika, pamoja na mambo mengine, serikali inaendelea kuhakikisha tunanufaika na fursa hiyo ya kijiografia kupitia uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanyika kwenye sekta ya miundombinu ikiwemo hii ya reli.
Mtazamaji, usafiri wa treni ni usafiri ambao unasafirisha mizigo mingi kwa wakati mmoja na kwa bei nafuu. Unafuu unapopatikana kwenye usafirishaji wa bidhaa, kuna uwezekano mkubwa wa bei kupungua katika soko na hivyo kutoa nafuu kwa watumiaji ambao ni wananchi, kama anavyoelezea Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Wataalamu wa masuala ya usafirishaji duniani wanaeleza kuwa matumizi ya reli kwa ajili ya usafirishaji wa shehena hupunguza gharama za bidhaa kwa zaidi ya asilimia 30 mpaka 40 kwenye gharama za matumizi yake. Na matumizi haya huwa ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi kutokana na ukweli kwamba kupitia usafiri wa reli unaweza kusafirisha mizigo mingi kwa wakati mmoja na kwa haraka na wakati mmoja kwenda kwa mlaji. Ndugu wananchi, kama ilivyokuwa mradi wa Standard Gauge, njia ya reli ya Tanga mpaka Moshi yenye jumla kilomita 353, ukarabati wake unagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na umetekelezwa na wataalamu wazawa ukihusisha vijana wetu ambao wako hapa, na nashukuru kwamba mkurugenzi wa shirika la reli ametamka kitu ambacho nikitaka nisisitize kwamba vijana hawa waliofanya kazi hii ambao ni vibarua sasa wabadilishwe watumishi wa kudumu ili waweze kupata ajira kwenye nani hili. Kwa ni matarajio yangu kupata taarifa za ajira zao kwamba ajira zao zimekamilika na waendelee kuitunza reli, wataikarabati reli hii na wao watakuwa sasa watumishi wema watakaoendelea kuifanya reli hii iwe sasa inafanya kazi siku zote bila ya mtu yoyote kudokoa chuma au boriti mahali palipowekwa vifaa hivyo.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitumia mkutano huo kuelezea juhudi zinazofanywa na serikali katika kuimarisha huduma za jamii ikiwemo zile za afya pamoja na maji.
Tumeleta fedha zaidi ya bilioni 10.7 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya afya hapa mkoani Kilimanjaro inaimarika. Tumeleta fedha zaidi ya milioni 695 kwenye manispaa ya Moshi ili ziweze kujenga zahanati, kituo cha afya cha Pasua, pamoja na kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana wakati wote kuanzia zahanati mpaka hospitali ya wilaya. Lakini pia kwa Mheshimiwa Mbatia tumempelekea fedha bilioni 3 ili ajenge kituo cha afya kile cha Uru Kiaseni, lakini na kununua madawa na kuhakikisha kwamba tunaimarisha sekta ya afya. Serikali inataka kuona kila Mtanzania anapata huduma mahali alipo. Sekta ya maji nayo hapa manispaa, tunajua manispaa maji yapo hata kama hayatoshi, lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba maji angalau yapatikana maeneo yote, na tunajitahidi, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametoa taarifa namna wanavyofanya kazi na manispaa yake kuhakikisha kwamba tunapata maji. Kule kwa Mheshimiwa Mbatia Moshi vijijini tumepeleka milioni 135.7 kwa ajili ya ukarabati wa chanzo cha maji kule Korini Kusini ili maji yapatikane.
Mtazamaji, hapa ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum kilichoangalia uzinduzi wa safari ya kwanza ya treni ya mizigo kutoka mkoani Tanga hadi Moshi Kilimanjaro, ambapo mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.